Mambo ya kuota ndoto ya usiku. My friend, juzi nimeota nimegeuzwa kuku. Sasa kuna mjamaa ananirushia mahindi na kula naingia ndani ya nyumba. Anarusha mahindi na kula naingia ndani ya nyumba. Kufika ndani akafunga mlango. Akasema sasa, unyongolo. Sasa itabidi nitagie kwa sababu mimi sina mboka. Kutaka yai ya kwanza nikaanza kusikia mwili yani kidogo niko sawa sawa, nikaanza kusmile mwenyewe. Nikataka yai ya pili kucha na uzito fulani imekucha mpaka chini, nikasikia mzuri kidogo. Nikasema halo msiani wewe wengo harana umubiri kuchakira kwa vile nimeanza kukua mzuri. Kwenda kutoa mayai ya tatu na yakakanipiga. Kwa hiyo unyongolo babake Wafula, yani unakunya kwa kitanda na unasmile mwenyewe. Singira tunano msumu chomando. Nikajua ya maisha. Sasa kuingia hivi naenda kufundisha asubuhi, nikapata noti ya shilingi 1000 imechorwa chini. Unyongolo ni nani? Nikatembea tayari kuingia haraka haraka, sababu huku napeonga sambusa sijui na viazi, viazi imewekwa mchumu ninipo kwacho. Nikakanyaka. Kwenda kukanyaka, nikateleza, nikaanguka, nikapiga chini mapua, nikasema ai, nikiangalia sio pesa ya ukweli. Nani amechora hii kitu? Wanafunzi wakasema mwalimu, si unajua ni Wafula kama kawaida yake. Yeye ndiye amechora hiyo 1000. Ah! Nikaenda Wafula kuja, nikampeleka ofisini pa. Nikapigia mzazi wake simu, halo babake Wafula. Huyu mtoto wako sasa vile naongea hivi amechora noti 1000 na nimeteleza, nimeronda chini mapua imepasuka. Mzazi akaniambia mwalimu, shikilia. Heri wewe unalia na uko admitted. Hiyo ng'ombe yenye unaongelelea imechora uchi wa mwanamke kwa socket ya stima. Vile naongea hivi mwalimu, unaweza bahatisha nipatikane ya mwili imeumia. Hatari.